Sadio! Mnamo tarehe 3 mwezi wa pili 2022 majira ya saa 9 mchana, Chief Prophet Nicolaus Suguye akiwa madhabahuni alitoa maneno ya unabii kama alivyoonyeshwa na Mungu juu ya klabu ya Simba ya Tanzania ambayo ilitarajiwa kupambana na timu ya Gendarmerie kutoka Niger majira ya saa 4 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Katika maneno yake Chief Prophet Nicolaus Suguye, haya ndiyo aliyoyasema.
Wiki inayoanza kesho, andika wiki ya furaha. Wiki ya nini? Wiki ya nini? Wiki inayoanza kesho. Ila mashabiki leo muiombee Simba, kwa sababu naona giza mbele ya Simba.
Osman Mohamed Hussein anakwenda chini, mwamuzi anasema no penalty.
Tunahitaji kuiombea giza lifanye nini? Uwe hai. Yaani naona giza, nilikuwa naomba ili giza Simba la nini tena? Alafu nikawa naona kitaa tu kidogo kinafanya hivi katikati ya giza. Kitaa kidogo, sema my God, sasa hiki kitaa ili giza. So we need to pray for Simba.
Sako anakamua watu wawili, tafuta nafasi, mwamuzi anasema no penalty.
Jamani, tunaipeleka nchi mbele kwanza. Nchi kwanza. Nchi kwanza. Kwa sababu naangalia, naona uwanja alafu Simba kuna giza, alafu kuna kitaa kidogo kinafanya nini? Kama kile kimdudu kina ti ti. Naomba Mungu awasaidie. Oh. Uwe hai. Uwe hiki kitaa hiki. Hiki kitaa. Uwe hai. Naomba Mungu kiongezeke, viwe vitaa viwili, viwe vitatu. Tuombee, amen. Tuombee giza, sema amen.
Zingatia, Chief Prophet Nicolaus Suguye alisema anaona giza upande wa Simba na kuwaamuru waumini waliokuwepo maelfu kwa maelfu ibadani waweke Utanzania mbele na kuiombea Simba, na yeye mwenyewe anaenda kuiombea.
Jamani, tunaipeleka nchi mbele kwanza. Nchi kwanza. Nchi kwanza. Kwa sababu naangalia, naona uwanja alafu Simba kuna giza, alafu kuna kitaa kidogo kinafanya nini? Kama kile kimdudu kina ti ti. Naomba Mungu awasaidie. Oh. Uwe hai. Uwe hiki kitaa hiki. Hiki kitaa. Uwe hai. Naomba Mungu kiongezeke, viwe vitaa viwili, viwe vitatu. Tuombee, amen. Tuombee giza, sema amen. Hebu inua mikono juu, sema asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako. Hatuna mwingine kama wewe. Mikononi mwako tunaiweka roho yetu na tunaiweka nchi yetu ya Tanzania. Mapenzi yako yatimizwe, hasa siku ya leo, siku ya historia, kupitia klabu ya Simba. E Bwana Yesu, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu. Amen.
Nabii Suguye aliendelea kusema anaona giza kwa Simba na huzuni kwa Tanzania, ingawa anaona kataa kadogo kanawaka na ni maombi yangu kaongezeke.
Angalia, naona uwanja alafu Simba kuna giza, alafu kuna kitaa kidogo kinafanya nini? Kama kile kimdudu kina ti ti. Naomba Mungu awasaidie. Oh. Uwe hai. Uwe hiki kitaa hiki. Hiki kitaa. Uwe hai. Naomba Mungu kiongezeke, viwe vitaa viwili, viwe vitatu. Tuombee, amen. Tuombee giza, sema amen.
Kama alivyosema Nabii Suguye, pamoja na Simba ya Tanzania kuliandama goli la Gendarmerie kutoka Niger, lakini giza lilikuwa kubwa kipindi cha kwanza, kwani Simba ya Tanzania hawakuweza kupata goli hata moja, na katika kipindi cha pili iliwalazimu Simba kusubiri hadi dakika ya 62, yani zikiwa zimesalia dakika 27 tu mpira kuisha, ndipo wakapata goli na ile taa ikaanza kuonekana. Kumbuka maneno ya Chief Prophet Nicolaus Suguye, naona taa ndogo katika giza upande wa Simba, naomba iongezeke iwe 1, 2, 3. Na taa hizo zilikuwa ni magoli ya Simba.
Nafasi Sadio Benata anamwacha wa kwanza, wa pili, ingiza cross, Mugalu Chris Cha Kibu Dennis, Kibu Chris Mugalu, bado Chris.
Giza limeondoka na huzuni imeondoka na furaha kwa wanasimba na Tanzania.
Sadio.
Maandiko katika kitabu kitakatifu cha Biblia yanasema katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Giza limeondoka, huzuni imeondoka, na furaha kwa wanasimba na Tanzania imetokea. Hongera Simba ya Tanzania. Hongereni wachezaji na benchi lote la ufundi na uongozi mzima wa Simba Sports. Basi mfanyeni Bwana Mungu kuwa tumaini lenu kila wakati, kwa hakika mwendako mtafika.